Haya, tukisonga mbele ni kwamba Wakenya wenye nia njema wameonyesha ukarimu wao msimu huu wa sherehe kwa kutoa msaada wa chakula na bidhaa nyingine kwa watu ambao hawajabahatika kwenye jamii. Maelezo zaidi ni katika taarifa iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Tilio Marko.
Ilikuwa ni jambo nadra kwa wafungwa wa gereza la Migori wakati mke wa gavana wa kaunti hiyo Agnes Ayako na mke wa naibu gavana Evelyn Mairi walipozuru gereza hilo kuwasilisha bidhaa za Krismasi. Wawili hao walisema walifanya hivyo sio tu katika kutoa vyakula na zawadi, bali pia kueneza ujumbe wa upendo kwa wafungwa.
We have beddings, we have clothings, we have nets, we have brought food to them and other assorted items that are basic needs to a woman, like the sanitary towels and panties.
Na pia ilikuwa ni faraja tele kwa watu wasiojiweza katika kijiji cha Monti, kaunti ya Turkana, baada ya kukabidhiwa vyakula kutoka kwa mhisani mmoja wa eneo hilo. Kago Mungai ambaye ndiye mmiliki wa kampuni ya International Nomas Apparel alitoa wito kwa wahisani wengine kugawa kidogo walichonacho na watu wasiojiweza katika jamii.
So sisi tuliona ni vyema kama Mungu amefaulu kunipatia chakula ya kupea watoto wangu, kuna wale pengine hawana. So nikakaa chini na mke wangu na watoto wangu tukakubaliana tuje tukule pia na wale pengine hawangeweza kupata chakula siku ya leo.
Wakati huo huo, zaidi ya watu 500 wasiojiweza katika maeneo ya Limuru na Kikuyu kaunti ya Kiambu wamenufaika na zawadi za Krismasi kutoka kwa wahisani. Mkurugenzi wa hazina ya Lapfund Samuel Kariuki amewapa zawadi za Krismasi watu wenye mahitaji kutoka eneo hilo, huku akiwahimiza Wakenya kuzalisha mazao zaidi ili kupunguza gharama ya maisha.
Wakati hiyo mavuno itatoka kwa shamba, of course ile hali ya vitu ambazo ziko kwa supermarket itakuja chini, sababu ni ile demand ya supply na supply and demand. Kwa hivyo chakula itakuwa mingi, vitu kama mahindi itakuja mingi, kwa hivyo unga itakuwa chini.
Tilio Marko, Darubini.